Mimi hupika na msichana pia hakatai kupika kwa sababu obviously lazima anataka kuserve baba yake. So ninaangalia, ninaona hapo kuna kakitu. Kwa nini anataka yeye apee baba yake chakula?
So wewe anaserve babake, wewe akuserve?
Na aniserve. Mimi anaserve baba yake tu. Lakini sasa hiyo kuumishwa chakula.
So Alice anauma chakula na anaumisha babake.
Anaumisha baba yake. Hiyo imetuma akili yangu ifunguke. Na nifungue macho.
Hello, hello guys, manza welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, leo nilikuwa mahali tu hivi, alafu mama ya Alice akanipigia simu akaniambia sijui kuna kitu nimefanyiwa, kuna kitu imehappen, kuna mambo hayaendi poa kwa nyumba, sijui tangu ile siku mtoto Lucky apate mtoto wake, kuna venye sijui ni baba ya Alice hakuwa anataka huyo mtoto arudishwe, so ni kama anapeleka mama ya Alice mbio nini. So sikuelewa vizuri, nikamwambia ni vizuri akuja anieleze, alafu ndio nisikie kama ni shida kubwa, kama tunaweza saidiana in any way. So uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama, lakini siko salama kabisa. Kwa sababu tangu mtoto arudishwe tumekuwa na furugu ndani ya nyumba. Baba Alice hanipatie amani kila wakati. Hata wakati huo mtoto alirudishwa aliniambia nisilale kwa bedi yetu, nilale kwa room ingine inakuaga hapo, ama niende kwa hizo nyumba za kukodesha, niende nitafute room moja hapo nikae. Na nikasikia uchungu sana kwa sababu tukigombana, msichana anakuwa ni mtu wa Alice anakuwa ni mtu wa kutetea baba yake. Sasa sijui nini inaendelea kati ya yeye na baba yake. Nimekuwa na huzuni sana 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 mpaka hata ninashindwa nifanye nini, kwa sababu baba yake ananipiga, ananitusi, ananiambia hataki nikae, hata anataka kuoa bibi mwingine, naye Alice anamsupport. Sasa sijui nifanye nini, ndio nikakuita kwa sababu ninajua unaweza nisaidia na unaweza kuchunguza hiyo maneno na ujue inakaaje. Mimi nimekuwa na huzuni kabisa, nashindwa niende wapi.
So ni kumaanisha ni kama baba Alice hakuwa anataka huyo mtoto arudishwe ama kuna kitu pia sasa sielewi hapo. Sasa haswa ni nini mnakosania?
Tunakosania ya kwamba ni kama hao watu vile walinunua huyu mtoto, alikuwa anataka mtoto akae na Alice.
Oh.
Na sasa kwa sababu nilikataa mtoto akae na Alice, nikasema mtoto arudishiwe mama yake. Hiyo ndio sababu baba yake ako na uchungu sana. Hataki kwa sababu najua hata pesa ya obvious ilipotelea. Sasa kwa sababu mtoto alirudishwa na pesa hakurudishiwa. Sasa anasikia uchungu, anaona mimi ndio nina cause hiyo mambo iende hivyo.
So anakuambia utoke hapo uende kwenu ama?
Ananiambia anataka niende kwa sababu anataka kuoa bibi mwingine.
Huyo bibi mwingine wewe unamjua?
Mimi sijui bibi mwingine, na sijui kama kuna mtu huko nje, sijui, sijaelewa kwa sababu hiyo mambo niko na uchungu kabisa. Msafiri, niko na uchungu sana kwa moyo wangu kwa sababu tumekaa miaka yote tukiwa salama, tukiwa na upendo mwingi. Sasa tena sijui nini imebadilika. Ninasikia vibaya.
Hiyo ni mbaya sana.
Hiyo ni mbaya.
Pole.
So ningetaka unichunguzie uone ni nini inaendelea kati ya Alice na baba yake, kwa sababu ni kama wako na uhusiano fulani. Hata wakati huo mtoto walichukua mtoto, si walinifukuza nikaenda ushago kukaa huko. Sasa mtoto alipochukuliwa tena hawataki nikae kwa nyumba, wanataka mimi niende.
Na sasa Alice yeye mnamweka maana na Alice kwa nyumba?
Unajua sasa yeye anasupport baba yake. So Alice hatuelewani pia.
Oh, pia yeye hamuelewani.
Hatuelewani kwa sababu yeye anasupport baba.
So na ile time yenye unagombanishwa kwa nyumba, Alice pia anasupport babake.
Anasupport baba yake. Unaona hiyo ni vibaya sana Msafiri. Eh? Hiyo unaona kama kuna kitu mzuri inaendelea hapo?
Hapo kuna shida.
Hapo kuna kashida fulani kako hapo ambaye hakaeleweki.
So tangu ile siku hamjai kuwa na amani kwa nyumba?
Hatujai kuwa na amani, hatujai kuwa pamoja. Mimi nalalaga mahali pangu, nalalaga sitting room, saa ingine kwa kiti, na yeye analala kwa bedroom. Sasa hiyo mambo imekuwa na shida sana. Imekuwa sasa ni vurugu, vita, mambo mingi mbaya, kabisa, matusi. Sasa mimi nina uchungu mwingi sana mpaka nikasema wacha nitafute Msafiri nione kama hii mambo itakuwa na suluhisho.
Sawa, so na mkiwa kwa nyumba saa zingine nani anapika?
Kupika saa ingine mimi hupika na msichana pia hakatai kupika kwa sababu obviously lazima anataka kuserve baba yake. So ninaangalia, ninaona hapo kuna kakitu. Kwa nini anataka yeye apee baba yake chakula?
So wewe anaserve babake, wewe akuserve?
Na aniserve. Mimi anaserve baba yake tu. Sasa hapo ninasikia uchungu mwingi sana.
Kwa sababu ni vibaya sana hata msichana mwenyewe kuonyesha ya kwamba mimi ni mama yake, nimemzaa, nimemlea, nimekuja naye kwa huyu mzee akiwa mtoto. Sasa anataka kuni overtake. Anataka kuni overtake na mimi nilimlea kama mtoto wangu, nikamleta na nikamwonyesha huyo ni baba yake. Kwa nini aende kwa baba yake na kuna ilhali kuna watu wengine huko nje? Anataka kuniharibia uhusiano. Nimesikia uchungu mwingi sana.
Sasa na ukiangalia hapo mahali seme hapo bedroom nini, Alice ameenda kwa bedroom ya babake?
Anaendaga kwa bedroom.
Anaenda kufanya nini?
Sijui. Unajua sasa siwezi elewa ni nini wanajadilianaga na baba yake. So ningetaka uangalie, uchunguze mpaka ujue nini hasa wanafanya. Kwa sababu mimi sielewi na sijai shuku hata siku moja. Lakini tangu siku hiyo ya mtoto nimeanza kushuku kuna kitu kati ya baba yake na Alice.
Na nguo nani anafua? Nguo za mzee wako nani anafua?
Anapenda sana kufua.
Nani?
Anapenda Alice, anapenda sana kufua nguo za baba yake.
Alice.
Na anapenda sana kunisaidia kufua. Ananiambia, "Lete mam niende nikafue hizo za baba." Sasa namuuliza kwa nini we ufue? Ananiambia si ninakusaidia mam.
Hiyo ni mbaya.
So hiyo mambo imenisikisha huzuni mwingi sana na nikasikia uchungu wa moyo. Sasa niko na sijui niende wapi mimi. Sijui niende wapi. Niko na uchungu mwingi sana ndani ya moyo na ndio sababu nimekuita.
Sasa hivi unalala wapi?
Sahi ninalala kuna saa ingine ninalala kwa rafiki yangu na saa ingine ninalala hapo sitting room.
So hamuelewani kabisa.
Hatuelewani kabisa. Juu saa ile ameleta vita, ninatoka nje naenda kwa friend yangu hapo neighbor.
Friend yako hapo neighbor ndio unaenda unalala huko. Ama unakaa huko saa zingine akikufukuza?
Akinifukuza ninaenda ninakaa hapo kwa friend yangu.
Na Alice haja kupigiangi simu akuulize mama uko wapi, rudi kwa nyumba?
Hanipigiagi. Yeye anasupport, ananiambia we mama, hata we ndio unakosea baba. Ninashindwa ninakosea baba yake aje.
Hiyo ni mbaya hiyo.
So ningetaka sana uchunguze uone hiyo maneno inaenda aje, kwa sababu inanisikisha uchungu sana. Niko na uchungu mwingi sana moyoni mwangu. Ukiona nikikuita, nimesikia uchungu kabisa. Roho yangu iko na uchungu mwingi. Juu huyo mzee tumekaa na tumekaa miaka mingi.
Mmekaa miaka mingi sana mkiwa na
Tumekaa zaidi ya miaka 18.
Hamjai kosana?
Hatujai kosana. Sasa ndio imeanza kuleta mashida tangu mambo ya Alice na Lucky na mtoto na Mary.
Oh, Mary pia unamshuku?
Mary simshuku. Unajua Mary alikuwa anataka mtoto. Lakini unajua sasa mambo ya watu huwezi elewa. Sijashuku Mary, lakini nashuku Alice.
Unashuku Alice.
Nashuku Alice.
Mtoto wako?
Mtoto wangu Mtoto wangu, mwenye nimezaa.
Mwenye umezaa?
Huyo ndio ninashuku. Sasa sijaanza kushuku Mary.
So wewe hujui hata au sio hujui kenye inaendelea.
Sijui Sijui, ninashuku tu kwa sababu kama saa ile tunapigana Alice kwa baba yake, unaweza fikiria nini hata we Msafiri?
Wewe ni kama unashuku.
Si utaona kweli hapo kuna maneno? Kwa nini asapoti baba yake na baba yake si wake kumzaa? Mimi ndio mama yake na hiyo ni damu yangu kabisa. Kwa nini asapoti huyo?
Sasa wewe ni mama yako, wewe ndio ulimzaa.
Kabisa.
Lakini si mlikuwa na baba yake pamoja mkimpata, si ndio?
Unajua sasa
Wewe ndio ulisikia uchungu wa kuzaa mtoto.
Kuzaa, uchungu wa mama aujuae ni mama, si mzee. Mzee hawezi chukua asikia uchungu wa mtoto.
Na huwezi taka mtoto atoke nyuma tena apite kwa
Kabisa, apite tena anikuje nyuma. Hapana, siwezi taka. Hiyo ni mambo mabaya kabisa na haiwezi eleweka. Hiyo hata sijui nitasema ni nini.
Na umejaribu kuambia wazazi wa wake, wazazi wa baba Alice nini story kama hiyo?
Sijawaambia kwa sababu kwanza nilitaka nikuite, kwanza tuone, tuchunguze. Unajua huwezi ropoka tu maneno.
Ni kweli.
Lazima uchunguze, ujue kiini hasa ni nini na uelewe ni nini inaendelea. Sasa nikishaelewa ndio ninaweza ita wazazi wa mzee. Ni waambie hapa hivi, hapa kunaenda hivi, ndio waniambie tutafanya nini. Juu hata wazazi tunasikizana.
Hiyo ni mbaya sana. Na hiyo tabia ilikuwanga kutoka kitambo ama imeanza juzi juzi?
Hapana, hapana. Imeanza wakati Alice amenunua mtoto.
Oh, imeanza wakati Alice amenunua mtoto.
Mtoto, eh.
So before mlikuwanga tu sawa?
Kabisa. Wakati beleni tulikuwa wazuri kabisa. Hakukuwa na furugu yoyote.
Hakukuwa hata mnasumbuana.
Hatukuwa tunasumbuana. Hata kama kulikuwa na kichichini chini chini ilikuwa inaendelea, singejua kwa sababu unajua sasa hakuna kitu ambaye tulikuwa tunaulizana. Kila mtu ako na shughuli zake, kila mtu ako na biashara zake. So watu hauwezi jua kwa sababu hauwaoni pamoja.
Na hii kusema venye unafua nguo, hizi nguo ulikuwa unafua, nani alikuwa anafua kutoka kitambo ama ameanza kuvua juzi?
Mimi ndio nilikuwa nafua tangu kitambo. Lakini wakati sasa nilienda ushago na mtoto, nikaona Alice ameanza kubadilika, ameanza kutaka sana kufua nguo za babake, ametaka sana kumsavia chakula, nikashindwa, kwani kunaenda aje? Ndio nikashindwa, nikasema wacha nikuite, labda utachunguza na uone tu mambo.
So hii chakula ikikujanga kwa meza, Alice anachukuanga
Anachukua anapelekea babake, hata Hata sitting room atamletea, na hata uone anauma na anaumisha babake.
Oh, kwa bedroom ama mkiwa tu hapo?
Hiyo unaona kaa kuna kitu mzuri hapo kweli? Eh? Eh?
Eh.
Unaona kaa kuna kitu mzuri hapo kweli? Eh? Hiyo ni mbaya kabisa.
Anamuumisha mbele yako ukiangalia?
Msafiri, ninasikia uchungu, niko na uchungu mwingi sana. Yaani anamuumisha nikiona hivi.
Na wewe ulizangi ukiona hivyo hapo mbele?
Unajua, wacha nikuambie, katika sayansi wanasemaga watoto wa wasichana huwa karibu sana na baba zao na watoto wa vijana wanakuwa karibu na mama zao. So singeshuku kwanza, lakini vile nimeona akinipiga anamsupport, ndio sasa nikaanza kuona ai, hii imeenda sana.
So watu upigwe hata ile time mmepigana mipigwa hata umelala kwa ndoko chini, Alice hana haja.
Haezi ni Hana haja, anisupport. Ana support babake. Anasema babake ako right. So babake aliniambia anataka kuoa bibi mwingine na huyo bibi sijui ni nani. So sijui kama ni msichana ama sijui ni nani, sijui, sijaelewa.
Anaweza oa msichana wake kweli?
Sasa unajua siku hizi wanaume wana maajabu zao, huwezi elewa. Kwa hivyo siwezi sema kitu juu ya hiyo. Mambo ni magumu kwa maisha yangu. So ningetaka uingilie kati, uangalie, uchunguze, uone ni nini inaendelea kati ya Alice na babake.
Na simu ya baba Alice unashikanga kweli?
Ah, siwezi ruhusiwa kushika simu. Haya, hawezi ruhusu nishike simu yake. Simu yake hata nikienda kuguza hivi, hata anaweza nipiga vibaya.
Na wewe anashikanga yako?
Anaweza chukua yangu na angalie. Anaweza chukua yangu na niambie, si, obvious password, mi siweki password. Ni anachukua anaangalia angalia, sijui kama anaangalia kama niko na mtu mwingine, lakini yeye yake hataki mimi nishike.
Na Alice, wewe umeishika simu ya Alice?
Hapana, sishiki simu ya Alice, hawezi kubali. Zamani nilikuwa nashikaga, lakini siku hizi Alice hataki nishike simu yake. Mpaka ninamuuliza kwani ni nini ilibadilika? Ananiambia hapana mam, unajua mtu anakuwa hatuna siri zake. Haya, ni saa ninaachana na yeye.
Umeiona mahali wanashikana nini vitu kama hizo?
Ah, sijashuhudia, lakini sasa hiyo kuumishwa chakula.
So Alice anauma chakula na anaumisha babake.
Anaumisha babake. Hiyo imetuma akili yangu ifunguke, na nifungue macho nione kuna kitu inaendelea.
Unajua maybe pia unajua ni vizuri nilikuuliza kama ni mtoto wako kuzaa. Oh, ni mtoto wako sasa ule mwenye ulizaa.
Kabisa, nimemzaa kabisa, nimezaa Alice.
So ni kama pia amekupita kinyume nini anataka kufanya mambo yake.
Kabisa, anataka kufanya mambo yake. Na hiyo ni mbaya sana kwa sababu inaniumisha moyo sana sana sana. Unajua ni vibaya sana mtoto aikuingilie kwa uhusiano wako. Ni vibaya.
Hiyo ni mbaya sana.
Kabisa.
But usijali. So guys, umesikia venye mambo iko na hiyo si vizuri, unaona? So mimi kenye nitafanya, wacha nijaribu nitafute Alice na baba yake, unaona?
Sawa.
Wakuje hapa. So wakae hapa, tuwaulize kwa njia nzuri. Wakileta shida kidogo sasa tutajua venye tunafanya, unaona? But sasa wewe usijali, usikuwe na pressure. Na mtaelewana tu, maybe akikuja mkiongea mkielewana unaweza rudi ukae huko, unaona? Msikuwe mnaishi na wewe mnapigana kwa nyumba.
Unajua sasa italingana, itategemea na majibu ile tutapata. Tukipata majibu mazuri tunaweza elewana na turudi pamoja. Tukipata ya kwamba anaruka, mimi nitatafuta mahali pa kukaa. Ama nirudi nikae ushago.
But sasa unajua hamfai kukosana juu mmetoka mbali.
Tumetoka mbali ndio, lakini unajua uhusiano unaishaga tu na siku moja. So,
Wacha kwanza tuchunguze, tujue kiini ni nini.
Mbona mzee ameamua kuenda kwa msichana wake, vitu kama hizo zinafanywa nini? But sasa hatuko sure kama kuna kitu ameifanya.
Wacha tuone, wacha tusikie tu. Unajua sasa ndio sababu nimekuita. Kwa sababu najua wewe unajua kusuluhisha na unajua kuchunguza. So utachunguza na ujue ni nini inaendelea. Na ukishajua ni nini inaendelea, hayo mengine tutaongelea baadaye.
Haya basi. Haya, so guys manze, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Wacha nitafute Alice na baba yake. Hizo tabia zenye wanafanya si mzuri kabisa. Wacha niwatafute niwaleta hapa tuongee na wao. Siwaambii kama uko hapa, sawa? Juu nikiwaambia kama uko hapa, maybe hawatakuja.
Hawatakuja.
So nitawaambia tu mkuje mahali fulani, kuna kitu nataka niwape ama niwaambie, then ndio wakuje.
Ndio kweli.
Sawa?
Kweli kweli kabisa.
Na wakifika tu hivi kwanza usianze kuleta mambo mengi, sawa?
Ni sawa, nitanyamaza tu.
Sawa?
Ni sawa.
Utatulia tu. Tuanze polepole mpaka tufike hapo, sawa?
Ni sawa.
Haya basi poa.